Naam, uhabari gani mwanamichezo wangu wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia akaunti yako ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Na mwanamichezo na wewe ambaye unaendelea kufuatilia, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Utakuwa nami nikikuletea habari za kimichezo zile ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania na kwingineko. Katika klabu ya Simba, ambapo Simba imekamilisha zoezi la kumuongeza mkataba wa miaka miwili mshambuliaji wake Kibu Dennis Prosper, ambapo Kibu Dennis Prosper amekusanya kitita cha shilingi milioni 350 kama ada ya usajili na mshahara wa shilingi milioni 15 pamoja na gari yenye thamani ya milioni 50. Hata hivyo, imeelezwa kuwa klabu ya Azam ikitaka kumuuza mchezaji wake Feisal Salum Toto kwa Simba ni lazima waipe Yanga kiasi cha shilingi bilioni 1. Hata hivyo, akizungumza kwa kodi kwenye Sports Arena, Ricardo Momo amesema wanaomtaka Fei hawawezi kutoa hiyo pesa, zaidi watasubiri amalize mkataba wake. Kuna mchezaji tumemwona hapa alikuwa kwa mpinzani, kutoka kwa mpinzani kaenda kwa timu kubwa ya tatu katika nchi yetu. Sasa kuna tetesi watu wamezivumisha kuwa anaweza akaenda kwa mpinzani. Wengine si alikuwa kwa wapinzani wale wazee wa dabi, alikuwa upande mmoja wa wazee wa dabi na mpaka akaondoka kwake alikuwa kwa kishindo mpaka ikabidi watu waingilie kati. E bwana, kaeni mzungumze ili mambo yaishe. Sasa hizi za ndani kabisa, mkataba wa yule mchezaji wa mauziano baina ya yule giant mmoja ambaye alikuwepo mchezaji na huyu giant watatu, endapo wakitaka kumuuza kwenye klabu ya humu ndani, basi wao wanatakiwa wapate kiasi cha shilingi bilioni 1. Giant wa kwanza si huyu, alikuwa mchezaji wake. Ikitokea tafulani wakamuuza, sasa kipengele walichowekewa hao waliomnunua, hata mauziano yao hayakuwa kwa bei walioitaka wao, kwa sababu waliambiwa kaeni moya malize. Unajua kuna mtu akitoa kauli hiyo haihitaji chochote, yaani mtafanya haraka haraka ili mradi shughuli iishe. Yaani hiyo hata kama ingekuwa jelo kwa buku jelo, ili mradi shughuli iishe. Mnachukua kwa miaka mitatu, ndani ya miaka mitatu ikitokea mnataka kumuuza huyo mchezaji, basi asiuzwe ndani ya nchi, na ikitokea mtamuuza, basi sisi tutadai bilioni. Tena hiyo bilioni yenyewe ndani ya mkataba wake na hiyo klabu yake mpya. Hapa kuna timu inapambana na timu mbili, hata kwenye masuala ya kuattract hii ndiyo inatakiwa sana, na hata kwenye kufungwa unaambiwa wakifungwa na hawa haiumi kama wakifungwa na hao. Naam, mwanamichezo, hizi zilikuwa ni habari za kimichezo zile ambazo zimejiri katika vilabu mbalimbali vya kimichezo na viwanja mbalimbali hapa ndani ya nchi ya Tanzania, ambapo mchezaji kutoka katika klabu ya Azam wamesema kwamba yeyote atakayetaka kumnunua mchezaji huyu Feisal Salum Toto ni lazima atoe kiasi cha shilingi bilioni 1 kama usajili na kuweza kumnunua moja kwa moja kuweza kuitumikia hiyo klabu ambayo watakuwa wamemhitaji. Hata hivyo, klabu ya Simba imesema kwamba imemwongeza mkataba wa miaka miwili mshambuliaji wake Kibu Dennis Prosper na mchezaji huyo kukusanya kiasi cha shilingi milioni 350 kama ada na mshahara wake wa shilingi milioni 15 pamoja na gari yenye thamani ya milioni 15. Na mwanamichezo, na wewe ambaye unaendelea kunifuatilia, nikushukuru sana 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 kwa kuendelea kuungana nami. Nikukumbushe, kama bado haujabonyeza alama nyekundu ya kengele ambayo ipo chini ya video yako, ubonyeze ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kushukuru kwa kuendelea kuungana nami. Nikukumbushe, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo na vizuri na bora zaidi kutoka katika chaneli yako hii pendwa. Nikutakia siku njema, bye bye.